Sawa. Jambo la kumshukuru Mungu kwamba mambo yako bado vizuri. Somo. Kwa hiyo tutaenda kuendelea maombi kama ilivyo kawaida, kama ambavyo inatakiwa siku zote. Jana tumesoma kwenye Yohana 11 tukaona kwamba Mungu anaweza akatumia shida zetu, changamoto zetu, matatizo yetu kujipatia yeye mwenyewe utukufu. Tumeona kama ambavyo kwa kina Daniel, tuliona kwa kina Meshaki, Abednego, tuliona akakwambia pia kuna yule ambaye aliponywa na Yesu na wengine wengi tu ambao Mungu aliwasaidia. Lakini unapokuwa na mtazamo kama nilivyokuambia jana, kwa mtazamo kama ambao Mungu anavyoangalia, hautaona mambo kama ni magumu. Na kadri ambao unazidi kuomba ndivyo Mungu na yeye wakati mwingine anatujaribu. Kuna kwamba hawa watu wananiomba mimi au wanataka vya kwangu. Kwa atakapona kwamba unataka vya kwake, inakuwa ngumu sana kukupatia. Anachotaka yeye ni kukuona unamfuata yeye, na katika kumfuata yeye, hapo ndipo anaweza kuanza kutengeneza maisha yetu. Kwa hiyo lazima tumtake Mungu na nguvu zake kwanza, kama ambavyo Yesu mwenyewe akasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, na hao mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo mengine hawezi kuja kwenye maisha yetu kama hatujaamua kumtafuta Mungu, ili ya kwamba aweze kuja kwenye maisha yetu yale tunayoyataka. Kama ni watoto tunawataka, lazima tumtake Mungu na nguvu zake. Kama tunataka mafanikio, lazima tumtake Mungu na nguvu zake. Kama tunataka ndoa, lazima tumtake Mungu na nguvu zake. Kama tunataka biashara zetu zikue, uchumi wetu uongezeke, huduma zetu ziongezeke, lazima kwanza tumtake yeye na nguvu zake. Tukiwa na yeye, yeye ndo chanzo cha mambo yote. Yaani yeye ndo kila kitu. Utaona kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Sura ya kwanza anasema hivi, mstari wa kitabu cha Yohana tusoma kuanzia moja hadi okay. Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa 3, ngoja utafuta mstari wa 3. Anasema vyote vilivyofanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Unaelewa hapo? Yaani kwamba vyovyote ambavyo unaviona katika ulimwengu huu ni kutokana na huyo neno. Kwa pasina huyo neno hakuna ambacho kiweza kufanyika. Kwa maana kwamba Mungu ndiye neno. Kwa tukiwa na Mungu, vyote ambavyo unavihitaji maisha yetu atatupatia. Chochote ambacho unaona kwamba unakihitaji maisha yako, ukiwa na Mungu anaweza akafanya, kwa sababu yeye Mungu ni neno. Unaona, na neno ilikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo anaweza kufanya, kwa sababu kwa hiyo neno vyote ambavyo vilifanyika ulimwenguni ni kupitia hiyo neno. Kwa pasipo kuwa na Mungu hakuna ambacho tunaweza tukakifanya kikatokea. Na tukiwa na Mungu tunaweza kufanya mambo yakatokea. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu sana kwa maisha yetu, tunamhitaji Mungu sana kwa watoto wetu, tunahitaji sana Mungu kwenye huduma zetu, tunamhitaji sana Mungu kwenye uchumi wetu, tunamhitaji sana Mungu kwenye afya zetu, tunamhitaji Mungu sana kwenye familia zetu. Maana pasina yeye hakuna ambacho kinaweza ikatokea kwenye maisha yetu. Pasipo yeye Mungu hakuna ambacho kinaweza ikatokea kwa watoto wetu. Pasina Mungu mwenyewe hakuna ambacho kinaweza ikatokea kwenye koo zetu. Ili ya kwamba kwenye koo zetu mambo yatokee, lazima tuwe na huyu Mungu ambaye katika yeye vyote vifanyika. Kwa hiyo leo ndio kumwambia Mungu kwa habari ya nuru. Tunamtaka Mungu. Yeye amesema neno lake, nasema kwenye Zaburi 105, kama nilivyokuambia kipindi, Zaburi 119 mstari wa 105. Anasema kwamba neno lake, anasema neno lako ni taa, ni mzaburi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Tukiwa na Mungu maisha yetu, yeye ni nuru, atatuangazia kila tunapoenda. Na tukiwa na yeye kwenye maisha yetu, Tunapata kuona mpenyo ambao hatuwezi kuona. Kwa sababu gani? Mahali ambapo panakuwa pana giza, nikwambia hakuna mtu anaweza kafanya chochote kikafanyika. Kwa sababu gani? Giza inaondoa kila kitu, giza inafunika kila kitu. Ndio maana hapakwapo na mbingu wakati ule. Kwa sababu gani? Maji yalikuwa yametanda na giza lilikuwa katikati ya maji. Ndio maana unaona kwamba Mungu anapoanza kuumba mbingu na nchi, anatamka iwe nuru kwenye Mwanzo 1:3. Anasema iwe nuru, na nuru ikawa. Ndio akaanza kuumba na hayo mengine yote akatokea. Kwa hiyo ili mambo mengine yote yatokee maisha yetu, kama watoto, biashara, pesa, uchumi uongezeke, chochote unachotaka kiwe maisha yetu, lazima kwanza nuru ya Mungu itawe maisha yetu. Lazima pawepo na nuru. Hata mtu anapoenda shambani kutafuta ama kulima ama kuvuna, lazima kwanza kuwepo na nuru. Ndio maana huwezi kuona mtu aenda shambani usiku. Au aenda shambani usiku ni mizukule tu na wachenda kuenda kuelimisha watu wengine. Lakini mtu ambaye anaenda kufanya kazi shambani lazima kuwepo kwanza na nuru. Ni asubuhi ndio mtu anakurupuka, anaanza kushuka mambo mengine. Hata huku mtaani, huku mjini tunasema kwamba masaa 24 kazi inafanyika. Ni kwa sababu ipo nuru. Ndio maana mambo yanafanyika. Pasina kuwa na mataa, pasina kuwa na chochote, hakuna kinachoweza kufanyika. Kwa nuru ni ya muhimu sana kwenye maisha ya watu. Pasipo nuru hakuna mtu anafanya chochote. Pasipo nuru hakuna chochote kinaweza kikaendelea kikatokea, hakuna. Lazima ipo nuru kwenye maisha yetu ili ya kwamba kile tunataka tukifanye tunaweza kukifanya kupitia nuru. Ndio maana unaambiwa kwamba nuru kwenye maisha yetu ni muhimu sana. Pasipo nuru hakuna ambacho kinaweza kufanyika. Mstari tunaosoma mstari wa 5, tutaruka mstari wa 4. Anasema hivi, yes, tunaanza mstari wa 4. Anasema hivi, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, huyo neno. Nao ule uzima uliokuwa, anasema na ule uzima uliokuwa nuru ya watu. Umeelewa? Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani ya huyo neno kuna uzima. Anasema ule uzima ambao upo ndani ya neno ndio ulikuwa nuru ya watu. Kwa Yesu kwetu ni nuru. Ndani yake Yesu Kristo tunapata sisi uzima. Tunapata nuru kupitia kwa Yesu. Kwa maisha yetu yanabadilishwa tukiwa na Yesu. Maisha yetu yanabadilishwa tunapompokea Yesu. Lile giza la dhambi, la maovu, la mabaya lililokaa maishani mwetu inaondoka baada ya nuru ya Yesu kuingia kwenye maisha yetu. Tunakuwa tuna uzima kwenye maisha yetu. Mstari wa 5 anasema hivi, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza nuru. Hiyo nuru nimeongezea mwenyewe mwishoni, lakini naambiwa kwamba giza halikuiweza. Mungu anapoachilia nuru kwenye maisha yetu, Mungu anapoachilia nuru kwenye kila jambo unataka kulifanya, kwenye chochote ambacho unataka kufanya, kwenye lolote ambalo unakusudia kufanya, nuru inapoachiliwa hapo, tunaona kwamba giza ambalo lilikuwa mara kwanza linaondoka, na giza likishaondoka la mara kwanza halitaweza hata kama kupambana kukamata tena nuru yako iondoke. Hapana. Nuru ikishaangazwa maisha yako, kila kitu kinabadilika. Nuru ikishaangazwa kwenye maisha yangu, kila kitu ambacho kilikuwa katikati ya giza kinaondoka, kinakuwa ni historia. Kwa sababu gani? Nuru ikishakaa kwenye maisha ya mtu, giza haliwezi tena kupata nafasi kwa mtu. Kwa sababu gani? Yesu ndo nuru ya ulimwengu. Yesu ndo nuru ya maisha yetu. Yesu ndo nuru ya roho zetu. Yesu ndo nuru ya kazi zetu. Yesu ndo nuru ya biashara zetu. Yesu ndo nuru ya watoto wetu. Yesu ndo nuru ya familia zetu. Yesu ndiye nuru ya huduma zetu. Yesu ndio nuru ya hatima zetu. Akituangazia sisi, maisha yetu yanabadilika, afya zetu zinabadilika. Kwa sababu gani? Yeye ndiye nuru, yeye ndiye uzima. Tukiwa na yeye hatuna mashaka, hatuna wasiwasi. Kwa hiyo tunapoomba, tunapomtafuta Mungu, tutamani kwamba nuru yake ionekane kwenye maisha yetu, kwenye biashara zetu, kwa watoto wetu, kwenye familia zetu. Tunakataa giza kwa jina la Yesu kwenye maisha yetu. Hatuhitaji giza popote pale. Nimekwambia giza linapoonekana kwenye maisha ya mtu, hakuna chochote ambacho kinaweza kufanyika, kwa sababu wakati wa giza ni wakati ambapo maovu na mabaya yanafanyikaga. Hakuna chema kinaweza kufanyika ndani ya giza. Chochote kizuri unataka kufanya kinafanyika ndani ya nuru.
Kwa hiyo lazima tukubali kumtaka Mungu na nguvu zake, kumhitaji Mungu na nguvu zake, na atuachilie nuru yake kwenye maisha yetu. Tunapopata nuru, maisha yetu lazima yatabadilika, hayatabaki vile vile, hayatakaa vile vile, watoto hawatakaa vile vile, elimu zao, hata afya zetu hazitakaa vile vile.
Amina. Amen.
Kwa sababu gani? Tunaye nuru akiangaza kwenye maisha yetu, kila kitu kinabadilika, historia inabadilika, kila kitu kinabadilika nuru inapoingia katikati ya maisha ya watu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Endelea kuomba, endelea kumtafuta Mungu kwa namna ambavyo Roho wa Mungu atakuongoza, kwa sababu Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Tukiwa na yeye kila kitu kinabadilika, anabadilisha maisha yetu. Unakuwa ni ushindi, ni ushindi, ni ushindi kwenye kila eneo, kwa sababu anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Kwa hiyo ushindi utarajie ushindi tukiwa tuko katikati ya Yesu. Ushindi ni lazima, ushindi ni wa kwetu, ushindi ni lazima kwenye kila eneo ambalo unakuwa kwenye maisha yetu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye ushindi, ameshinda kifo na mauti, ameshinda kaburi, ameshinda yote. Kupitia yeye magonjwa hatuna, kupitia yeye umaskini hatuna, kupitia yeye maisha ya ajabu hatuna, kupitia yeye maisha ya dhambi hatuna, kupitia yeye watoto wetu wanabaki kuwa salama, kwa sababu yeye ndiye anayetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Mungu akubariki sana.